Heshima na taadhima, na muomba ndugu mwenyekiti, kwa niaba yako nimkaribishe makamu mwenyekiti atufungie kikao chetu cha kwanza. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma baad, nafikiri ndugu zangu wajumbe, sasa hivi tuko hoi sana, tumevuta muda mrefu sana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mjadala wetu umetufikisha mahala, japo kila mmoja anahisi bado ana hamu ya kusema, ana hamu ya kufikisha jambo lake, na ana hamu atupe njia ya kupita ili tuyaendee mafanikio kwa haraka, lakini yote hayo yanakwenda kwa muda, na inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie afya na atuzidi kutupa fikra zile ambazo zitatutoa sasa hapa tulipo kutupeleka katika maendeleo. Mimi pia mengi ninayo ya kusema, lakini muda hauturuhusu. La muhimu sana ndugu zangu wanakamati kwa ujumla, kwamba sisi hapa tumeona kwamba tumeteuliwa na tunachukulia kwamba kamati halmashauri ya mkoa imetuteua, lakini nyuma ya kuteuliwa kwetu pia yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wamepata ilhamu hiyo ya kupata majina, kufanya choice ya majina mpaka tukafikia sisi leo tuko pamoja hapa, ni utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tufanye kazi tukijua kwamba sisi tunafanya kazi kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuchagua tufanye kazi yake. Kwa hiyo kila mmoja inshallah ajitahidi kwa nafasi yake kuwa na ikhlas katika moyo wake na ajitume kadri atakavyoweza ili tuyafikie mafanikio. Mwenyekiti wetu hapa tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie inshallah afya njema, na kwa sababu yeye ni mfanyakazi wa serikali, tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie awepo hapo kwa kipindi kirefu, zisitokee sababu za yeye kutukimbia. Mwenyezi Mungu atuwekee kwanza, kwa sababu tunamhitaji, kwa sababu ni mtu ambaye ana kiu ya maendeleo. Moyoni analia, japokuwa anacheka, moyoni analia kwamba kwa nini. Kwa hivyo asiondoke na kwa nini, aondoke na furaha kwamba Shinyanga nimefanya jambo fulani na limekuwa. Baada ya kusema haya, inshallah tunafunga kikao chetu kwa leo. Tutakiane kila la kheri, na sisi tuweke sasa ndani ya nafsi zetu kwamba hapa sasa sisi ni ndugu na kila mmoja ana wajibu kwa mwenzie. Kwa hivyo inapotokea mahala kwamba ndugu yako hujamuona kwa kipindi fulani, basi angalau tuweke utaratibu wa kutafutana ili kujuliana hali. Sheikh Msafiri, tunakuomba sana, swala la ndugu ni jambo muhimu sana. Tunapaswa tuwe tuna mawasiliano ya kila siku, ili hata kama kuna mtu anaumwa au ameuguliwa, basi tupate taarifa mapema sana. Baada ya kufunga kikao hiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وفتنتها وبلائها ونقصها إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفنا شر الحاقدين، واكفنا شر الحاسدين، واكفنا شر الناظرين، واكفنا شر الساحرين، واكفنا شر الشياطين، واكفنا شر الظالمين، واحفظنا من شر خلقك أجمعين. اللهم اجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Tunaomba picha ya pamoja. Itaonekana picha ya pamoja.